Wapendwa ndugu zangu, katika masomo siku ya leo na hasa somo la kwanza, tunasikia juu ya ubaya wa uongo, shutuma na fitina, na tutasikia kisa hicho kizuri cha Suzana na watu wazima, wazee wawili waongo. Ndugu zangu, ukisikiza kisa hicho unaweza kutambua ubaya wa binadamu. Wako binadamu wazuri sana, lakini pia wako binadamu wanaotenda mambo mabaya. Na tunasikia ni kwa namna gani ambapo Suzana anasingiziwa uongo na adhabu yake inapelekea ende akauawe, lakini kumbe ni uongo. Mimi na wewe naamini kabisa tumeshashuhudia mambo mengi. Kuna watu wanadhulumiwa, iwe ni katika maofisi tulionayo, iwe ni katika familia, iwe ni katika taasisi, iwe ni katika biashara. Kuna watu ambao wanasingiziwa, watu wanajipanga, wanapanga mipango ya kukuangamiza, wanapanga mipango mizito ya kukuangamiza na kukutoa na kukuua kabisa. Hata kuna watu wanaoteseka sasa hivi magerezani kwa sababu ya uongo wa watu fulani. Ameshindwa kujitetea vizuri katika kesi. Kuna watu wanaosimamia kesi, anajua ukweli lakini anapindisha ili mtu mwingine akose haki yake. Wako watu wengi walio magerezani, wako watu wengi wanaoteseka sasa hivi kwa sababu wamesemewa uongo. Lakini ndugu yangu, naomba nikuhakikishie kwamba katika maisha haya Mungu mwenyewe anakutangulizia watu wake, na wala usiogope. Pamoja na hayo utakutana nayo, usiogope kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anakutangulizia watu wake wa kukuandalia. Na sasa kuna mambo manne au matano ambayo utagundua kwamba Mungu amekuandaa, Mungu anataka kukubariki hata katika mambo magumu. Lakini leo nitataja mawili. Jambo la kwanza, utatambua kwamba kuna mtu Mungu anakuandalia mtu wa kukutambulisha. Mungu anamwandaa mtu wa kukutambulisha, iwe ni katika maeneo ambayo hukutegemea. Hata nyinyi mlioko hapa, kuna mahali mpo sasa hivi hamkutegemea mngekuwa hapo, kwa sababu Mungu alishawaandaa watu wa kukutambulisha wewe kwa watu fulani, kwa taasisi fulani, kwa jamii fulani, kwa maeneo fulani, kwa nchi fulani. Lakini jambo la pili, Mungu anaandaa watu wa kukutetea, watu wa kukusaidia. Tutasikia katika stori ya Suzana, Mungu alishamwandalia mtu wa kutetea. Na hata katika mazingira yetu, Mungu, jaribu kuangalia maisha yako. Mungu amekuwekea watu wa kulinda, watu wa kukusaidia, watu wa kutetea. Haya ni mambo ambayo yanaashiria mambo makubwa ambayo Mungu anakuandalia huko mbele. Kwa hiyo hata unapopita mambo magumu, ukajikuta uko huru, ukajikuta uko salama, usifikiri tu ni hivi hivi. Jua kwamba Mungu alishakuandalia watu hawa wa kutambulisha, watu hawa wa kutetea, watu hawa wa kukunenea mambo mazuri. Kama utavyosikia kwamba Danieli anasimama anasema, hapana, ni uongo, ni uongo, mnamnenea vibaya Suzana, hayo mnaosema si kweli, ilikuwa jambo hivi, ilikuwa jambo hivi, ilikuwa jambo hivi, na uongo unajulikana na ukweli unasimama. Tuombe neema hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Tuombe ujasiri kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu, hata pale tunaponenewa mabaya, pale tunaposhutumiwa vibaya, pale ambapo tunanenewa uongo, bado Mungu ataendelea kusimama nasi, kwa sababu ukweli daima utabaki umesimama imara. Tumsifu Yesu Kristo.